Jina langu naitwa Salimu Athumani Alute, ni mbunge wa astashahada mwaka wa masomo 2020 na 21. Serikali yetu ya MUSO mwaka 2020 na 21 imeweza kufanikiwa kwenye mambo yafuatayo. Mfano kama kwenye swala la elimu, serikali zilizopita zilishindwa kucontrol mambo ya elimu na kuweza kusababisha mambo ya elimu kudorora, lakini serikali hii yetu hii imekuja kwenye kusaidia kwenye mambo ya elimu, mfano kama kuongeza ubao wa kuandikia, makapeni za kutosha, pamoja na matangazo yamekuwa ni mengi sana na kusababisha pia wanafunzi kujua vipindi mbalimbali vinavyoendelea kwenye masomo. Jambo la pili, pia serikali hii imejikita kwenye mambo ya afya. Kwa upande wa mambo ya afya, kwenye serikali zilizopita ilishindwa kwenye kukarabati miundombinu ya chooni, miundombinu ya maji, lakini serikali hii imekuja imeweza kukarabati kule chuoni, kuweka vifaa vya kufanyia usafi pamoja na mazingira ya nje yanayotuzunguka. Kwenye upande wa maadili, chuo kilikuwa kimepotea kabisa, lakini serikali hii imekuja imerudisha maadili, yamekuwa kwenye mwenendo mzuri au tunasema mstari mzuri ulionyooka. Kwa pia serikali hii tuna mafanikio mengi kemwa kemu, lakini sema muda wetu hautoshi kuelezea mambo yote yamemalizika. Lakini tunaona hapa mbeleni baadaye, baada ya mwezi mmoja hivi tutakuwa na uchaguzi. Mimi kama mbunge ni kwa maswala ambayo niliokuwepo nayo, kwa mafanikio ambayo nimewafanyia wananchi wangu, nipo tayari kugombania tena nafasi yangu na kuweza kushindwa. Nasema haya kwa sababu nimejitahidi sana kutatua migogoro iliyokuwepo kwenye nanilii, kwenye kwa astashahada, yani hawa diploma, nimetatua migogoro mbalimbali. Kipindi ambapo naingia katika ubunge wangu kulikuwa kuna migogoro mingi sana. Kulikuwa kuna ugomvi kati ya wanafunzi kwa wanafunzi, walimu na wanafunzi, lakini mimi kama mbunge nimeweza kuondoa migogoro hiyo na kufanya watu wao wamoja na watu washikamane na watu wabebane. Kwa hiyo nipo tayari bega kwa bega, naomba wananchi wangu wote wanisapoti, wanibebe na wanichangie kwa hali na mali, udi na uvumba, waweze kunisapoti siku ya kwenda kuchukua fomu. Sijajua serikali itatangaza lini fomu zitatoka, lakini fomu zikitoka, naomba mwananchi wangu wewe unisapoti moja kwa moja niweze kupata fomu. Nashukuru, asante.